Karibu tupitie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali hii leo, nini ambacho kimeandikwa ikiwa ni Ijumaa Mei 19, na tuanze na gazeti la Mwananchi, taarifa kubwa ikiandika Samia adokeza ujenzi wa satellite, asema mazungumzo yameanza, lengo kuboresha huduma za mawasiliano na faida zake zatajwa. Amenukuliwa hapa akisema, najua kama serikali tunajipanga kuja na satellite ambayo niwahakikishieni kuwa itakuwepo Tanzania. Tunajipanga vizuri, tumeanza mazungumzo, tutajenga satellite Tanzania. Na
Ni jambo jema kwa sababu unajua satellite ambayo tumekuwa tukiitumia ni ya watu wa huduma wa nje ya nchi na ile uwezi ukaidhibiti. Mtu wa huduma anaweza akapandisha bei, akapandisha gharama muda wowote, na wewe pia uwezi ukaidhibiti, na hata wakati mwingine hali ya hewa pia inaweza ikaleta changamoto, lakini hii ya kujenga satellite ya kwetu itatusaidia kuwa na uwezo wa kudhibiti na kuwa na uhakika wa kutoa huduma hizi za matangazo. Lakini kilichonifurahisha zaidi, Rais alisema kwamba kutakuwa na taasisi maalum kwa ajili ya kusimamia haya masuala ya space ya anga. Na bila shaka kama kutakuwa na hiyo taasisi haitaishia tu kwenye kuwa na satellite, hata kufanya sasa safari za kiuchunguzi za wanasayansi na wataalam kuchunguza teknolojia za anga na kuja na vitu vipya kutokea hapo. Kwa hiyo ni jambo zuri na tunaelekea ambako wenzetu wamefika, kama mataifa kama Marekani, Urusi ambao wamekuwa wakifanya mambo haya kwa muda mrefu.
Na ni jambo jema. Mengi alizungumza akiwa anazindua mradi ule wa minara ya kurusha matangazo ya televisheni ya ardhini DTT. Hiyo ikiwa ni taarifa kubwa katika gazeti la Mwananchi. Yaliyojiri saa 72 za mgomo Kariakoo utapata hapo, shughuli zikiwa zinaonekana kuendelea. Ajali ya ndege yaua watatu katika hifadhi Dar es Salaam, ambapo watu watatu wamefariki dunia baada ya ndege ndogo waliopanda kuanguka muda mfupi baada ya kuruka, na hii ni katika kiwanja cha Matambwe kilichopo katika hifadhi ya taifa ya Nyerere. Ndege hiyo aina ya Cessna 192 5H-FZS ilipata ajali jana, na kwa kina zaidi utapata hapo katika ukurasa wa 4. Lakini Mwananchi inaandika Ali Karume aonya kuibuka makundi CCM na serikalini. Mbowe asema acheni kulalamika, chukua hatua kuiondoa CCM.
Haya, tukiachana hiyo tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Utitiri wa minara wa mshtua Rais Samia, ndio wanaandika hivyo. Haya, na hapa pia kuna taarifa nyingine. Haya ndio mambo yaliyokera wafanyabiashara wa Kariakoo, hatimaye biashara zimerejea rasmi, na hayo mambo yamewekwa hapo. Lakini rushwa ya ngono sasa yatikisa mikopo umiza, tapata kwa kina kuhusiana na hilo. Lakini pia Mbowe asema hawatashiriki uchaguzi bila katiba mpya, zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini kilichovutia wengi ni kinachoonekana hapo, mtoto Georgina Magesa ambaye alikuwa na ndoto ya kuonana na Rais Samia Suluhu Hassan, na kimsingi pengine wengi wanamuona huyu mtoto, lakini hebu turudi nyuma kidogo, aliyemuibua huyu mtoto. Tunafahamu kipindi chetu maarufu cha Watoto Shangwe ambacho kinaruka UTV kinafanywa na Mwalimu Joyce Kiango. Huyu mwalimu alimuibua huyu mtoto shuleni, na baada ya hapo mtoto huyu amekuwa akishiriki kwenye vipindi vyetu vya watoto, hasa vile vipindi maalum vya ndoto za watoto. Na moja ya ndoto za mtoto huyu alieleza kwamba ni kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan, na hatimaye amekutana naye na amekalia kiti kile cha mamlaka, kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo pongezi nyingi tunazipeleka kwa Azam TV, lakini pia hasa kwa Mwalimu Joyce Kiango ambaye amekuwa akiibua watoto kama hawa. Na tukiachana na gazeti la Nipashe tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Nipashe sasa ni Habari Leo.
Katika Habari Leo taarifa kubwa inasema Tanzania kujenga satellite, Samia awahakikishia Watanzania, afurahia ukuaji wa teknolojia, ampongeza Nape, wanahabari kuimarisha ushirikiano. Hiyo ndio kubwa hapo.
Mashirika yasiyo ya kiserikali 4898 yafutwa na bilioni 19 zatengwa kukopesha wajasiriamali. Na Samia apongezwa kuongeza nguvu kazi ya majaji, huku Dr. Mwinyi na vigogo ACT Wazalendo wajadili ustawi wa Zanzibar. Mpango wa washukia traffic wala rushwa inaonekana bado ni changamoto. Maonyesho taasisi za habari yaanza na bajeti ni leo, huku ndege yaanguka hifadhini na yaua watatu. Lakini kuna taarifa inasema kamati yaanza kazi Kariakoo sasa shwari.
Haya ni Habari Leo hiyo. Tuangalie sasa Majira inaandika kuhusu Samia azidi kuwapa rungu wanahabari, biashara yaanza kwa ari mpya Kariakoo, na Makamba fanya mazungumzo na balozi Indonesia. Chalamila ahidi kufanya makubwa Dar es Salaam, na maafisa 27 wa serikali wasimamishwa kazi Kenya. Ukweli kuhusu mgomo wa wafanya biashara Kariakoo ni taarifa nyingine ambayo imewekwa hapo, na sasa biashara zikiwa zimerejea kama kawaida. Majira yanaandika hivyo. Sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru ambalo linaandika kuhusu Rais Dr. Samia asisitiza maadili vyombo vya habari, serikali yabaini ukatili mpya wa watoto mitandaoni, ushiriki wa Tanzania kimataifa wafungua milango ya masoko, Dr. Mpango awanyoshea kidole traffic, hotuba ya bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ni utaipata pia katika gazeti la Uhuru. Lakini wateja wafurika Kariakoo, wafanya biashara wafunguka. NEMC na wadau wakutana kujadili kelele pamoja na mitetemo. Shilingi bilioni 972 zatengwa kuboresha vyuo vikuu.
Naam, hayo utayapata kwa kina zaidi katika gazeti hilo la Uhuru. Tuangalie gazeti kwa muktasari Zanzibar Leo. Kubwa inasema Dr. Samia aridhishwa ushirikiano wa vyombo vya habari nchini. Zanzibar Seafood Festival kufanyika June. Mchengerwa waonyoshea kidole wanaofanya urasimu katika sekta ya utalii, na Dr. Mwinyi akutana na viongozi wa ACT Wazalendo. Utapata katika gazeti la Zanzibar Leo. Hivyo tuhitimishe.